Alafu hatukujua siku moja tutatoka. Tena unatoka wakati huku umejipanga kutoka, lakini Mungu ana mipango yake. Bwana Yesu asifiwe. Na muda wake pia. Nakumbuka Yesu alipozaliwa, Mary alikuwa ameposwa, alikuwa anajitayarisha na harusi. Bwana asifiwe. Lakini mbingu zikasema this is the time. Huu ndio wakati wa Mwokozi kuzaliwa, hata kama ana mambo yake anapanga, kwa sababu kama mtenda kazi unatakiwa kuwa tayari wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Si tumefundishwa kuhusu the perfect will? Sasa the perfect will ya Mungu ina wakati wake, ina perfect time pia. Unaweza kuwa unajua the perfect will but you don't know the perfect time. Amen. Unaweza kuwa unajua mapenzi makamilifu ya Mungu, lakini haujui muda wa Mungu wa kukamilisha hayo mapenzi. Na usipojua muda ni upi, utaingia kwa imperfect. Maana utaanza kubishana na Mungu. Utaanza maswali. Kwa nini? Kwa nini haijakuwa? Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa huyo dada. Alisema na iwe kwangu vile Mungu amesema. Hata kama nilikuwa na mipango yangu kabambe, na kwa dada kuolewa ni kitu serious. Hata kama sio the perfect person, lakini bora amesema nitakuchukua. Alafu unaanza kumwambia stori zingine. Kwanza mbaya kama ya kubeba mimba yenye sio ya huyo chali wake. Si unaona hapo Mungu ni kama alikuwa anakosea. Lakini ujue perfect will inaenda na perfect time. Alafu you will never miss your purpose in God. So hata kama time imefika na hiyo kitu inafanyika haikupendezi, as long as ni Mungu, utasema ndio Bwana, na iwe kwangu vile umesema. Hautaanza kuuliza why now. Nilikuwa naangalia ule mti uko pale, oh, huu uko hapa. Nasema huu mti ni rika ya Shadrack, sababu nilipanda huu mti na zilikuwa kadhaa. Kakiwa katoto nimekakalisha kwa nyasi, hata akajijui. Bwana Yesu asifiwe. So kama hata mpaka miti ulipanda unaweza taka kuhama. Naambia Mungu, si unaona hata miti nimepanda, unanipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wacha tubaki kwa mapenzi makamilifu ya Mungu. After all, kwa hii dunia tumetumwa kama watenda kazi. Naongea na watenda kazi. Kesho utahubiriwa na pastor akubembeleze kidogo. Mtenda kazi alishaokoka, amekuwa committed, tayari ako kwa department, anafanya kazi ambayo Mungu anatarajia matunda. So hapa hatupakani pakani mafuta. Tumekuja kwa theater. Na kwa theater uambiage daktari, kata hapa, usikate huku. Kwanza unawekwa kwa dawa ya kulala, unakufa. Bwana asifiwe. Wale watu wako kwa theater hata wananga mdomo ya kuongea na daktari. Wanakuua. Wakiamua uamke pia ni wao, wengine hawaamkagi huko. Pata daktari mwenye alishakunywa dawa ya mende, alafu akuwekea hapo akusahau, ni rehema za Bwana. So hapa hakuna kuongea mingi, tuko kwa theater ya Mungu. Kuangalia ni wapi apasue, atoe nini, tuendelee kumfanyia kazi. Na tunaishi nyakati ambazo hatuna muda wapendwa. Muda unayoyoma. Hapa tuko nyakati ambazo haushindani na mtu yoyote. Unashindana na muda ambao Mungu amekupatia. Kila mtu aangalia na muda gani? How much time do you still have? Na hata usiji encourage, me I'm just 40 years. Kitambo nifikishe miaka 80. Kama Mama Das. Nani alikuambia utafikisha huko? Bwana Yesu asifiwe. Nani walikuwa mazishi jana? Tulizika mtendakazi jana. Mwenye hata alikuwa hajafikisha 50. Sasa wewe unajitia changamoto, unajitia moyo na nini? Una muda gani? Bwana Yesu asifiwe. Samueli alipelekwa na mama yake kukuwa mtendakazi kwa nyumba ya Mungu, Prophet Samuel.
Akiwa tu ametoka kunyonya. Hata alikuwa hana ndevu. Angalia wenye wana ndevu. Bwana asifiwe. Samueli alipelekwa kwa nyumba ya Mungu na mama yake. Na naamini wamama wengine walishangaa sana na huyu mwanamke. Kichwa yako ni mzuri. In fact, mimi husema kabla hujaulizwa hiyo swali hujakuwa waka. One day kiongozi wangu mmoja aliniambia, "You are crazy." That is my leader. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Sister Mwaluvicho, you are crazy. Wewe Presbyter's wife. Siku hizi ma presbyter's wives hawalalangi kwa sakafu. So me am crazy. Unaenda kulala kwa sakafu Kibera. Uamke saa 9 na wanakwaya. Uende uoge kwa toilet. Na ikifika saa 2 yule anaongoza ibada hajafika, ni wewe unapigiwa simu kwa sababu wanajua that crazy one is there. Sasa si utushikie shikie mpaka yule kiongozi afike ndio aendelee umuhandie over. Na mimi nafurahia kushikashika kwa sababu ninaposhikashika inarekodiwa mbinguni, nimefanya kitu. Napenda hizo nafasi maana hazitakuwepo kila siku. Opportunities never last. Yesu alifanya kazi miaka 3 tu na nusu, sio milele, ingawa bado anafanya, lakini hapa duniani time yako imehesabiwa. You are working within a time frame. Bwana Yesu asifiwe. Na kile ulichopewa kufanya. Samson alicheza na wakati wake, hakujua. Sema nani kama mimi jitu. Nikifanya tu hivi roho anaingia. Ninasukuma Wafilisti. Siku moja akajitikisa hivyo. But nafikiri issue ni kujitikisa tu. Roho anashuka. Mwambie kuna kuzoea. Ukifikiri uko na time, unazoea tu mimi ni waka, mimi ni committed member. Church yetu haihami, ni ile ile tu, mimi ni committed member. Commitment ni ya milele na ni mbinguni. Supervisor wako ni Roho Mtakatifu, hata si pastor, sio presbyter. Praise the Lord. Na hakuna manunguniko. Mimi nimelala kwa sakafu ya Kibera miaka, hata sikuwa sihesabu miaka, na hesabu ya kazi gani? Na si ati hatuwezi weka kitanda huko, tunaweza. I have a very beautiful room there. But tukienda huko tumeenda kazi. Kitanda kiko nyumbani. Na makao mazuri pia Yesu ametuandalia. Hata kitanda changu kitoshane na kile Yesu ameniandalia. Bwana asifiwe. Si Yesu alisema anatuandalia makao? Unafikiria kitanda iko kwa room ya mansion yako inatoshana na hapa dunia? Hakuna hata material inatengeneza hiyo ifanani na yako. Wacha niingie kwa ujumbe wa leo. Bwana asifiwe. Isaiah 54. Hiyo ilikuwa ni salamu na wasalimia. Kuanzia mstari wa kwanza. Sorry, tumefurahi kuwaona, ni siku nyingi tumewamisi. Wengine tunashangaa kama tulifanya makosa, siku hizi hata hatuoni watu tena. Tulizoea kuwaonaona, lakini tunaelewa tu change comes with changes. Bwana asifiwe. Mabadiliko huleta mabadiliko. So saa ingine unamisi watu, unawamisi, lakini sasa unashindwa, huwezi wavamia vamia. Jumapili iliyopita tulivamia ushirika wetu mwingine, tukasema tunakuja by force. Hii maneno ya kusema mnajipanga, mnapanga nini? Verse 1, Isaiah 54. Sing, O childless woman, you who never gave birth. Break into loud joyful song, O Jerusalem, you who have never been in labor. For the desolate woman now has more children than the woman who lives with her husband, says the Lord. Enlarge your house, build an addition, spread out your home, and spare no expense. For You will soon be bursting at the seams. Your descendants will occupy other nations and resettle the ruined cities. Tusomee kwa Kiswahili. Kama msomaji bado yuko, Isaya 54 mstari wa kwanza hadi 3.
Neno la Bwana asema, imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikase vikingi vya hema yako. Mstari wa 3, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
Nimesikiza tu lakini sijui kama nisikia. Unajua kuna kusikiliza na kusikia. Kuna listening and hearing. Did you listen or hear? Bwana, hakuna hata amen. Hilo ni neno ambalo tumepewa na kiongozi wetu ambaye ni nabii wetu. Kuna pastor aliniuliza, mbona Kristo haina manabii? Hata nilishindwa kumjibu. Kama umefika kiwango cha wachungaji na ujue tuna manabii, kama ni wale unafikiria wale tumefundishwa hapa. Bwana asifiwe. Tuna manabii. This is a fivefold ministry. Tuna mitume, tuna manabii, tuna wainjilisti, tuna wachungaji na walimu. Na hiyo ndio huduma inajenga kanisa ikue, ikue, ikomae, sio tu kuongezeka. Watu wanafikiri kanisa ikiwa na watu 5,000 hiyo ndio kukua. Kukua ni maturity, ukomavu. Yesu alipolea watu 12 tu, they turned the world upside down. Bwana alisema nifuateni niwafanye. Matthew 4:19. Follow me I'll make you. Unaweza fuata mahali watu wako hata 10,000, but hakuna kitu unafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu wa kuongezeka, kuenlarge. Hiyo ni maono ya Mungu. Na akasema tumepewa neno la unabii, na watendakazi ndio wanatakiwa wawe wa kwanza kuembrace, kuown, kumiliki kile ambacho Mungu amesema kuhusiana na ushirika na maono. Sisi ndio watendakazi, sisi ndio wa kutangaza kile ambacho Bwana amesema. Sisi ndio witnesses wa kile ambacho Mungu amenena kuhusu ushirika huu mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Isaya ni mmojawapo wa manabii wale wanaitwa major prophets. Wacha wale wanasema mightiest sijui nini. Hakuna title kama hizo. Kwa nini nasema hivi? Ukitaka kujua hata mambo ya kuhusu dunia ijayo, hata hii tunaishi, soma kitabu cha Isaya. Na kutakuwa na nini? Nikudokeze kidogo. Ukisoma kitabu cha Isaya 65 utaelewa kuhusu hata dunia ijayo na vile maisha itakavyokuwa. Mtu analialia tu tumetoka, ameenda, we have lost, nani amekufa, sijui nini. Maisha haikuishia hapa. What's wrong with you? Maisha haikuishia hapa. Hapa ni maandalizi ya next world. We are moving into the next world. Na maandalizi yote yako kwa Biblia. Hata vile hiyo dunia itakavyokuwa imeelezwa. Mtoto atacheza na nyoka, ng'ombe atakula nyasi na simba. They are not Bible readers. Workers. Unaitwa workers. Read your Bible, hata hiyo ni work. Sio mtendakazi asiyejua maandiko. Ndio unatusumbua, unataka manabii wale wa Shakahola. Ni nini unataka utabiriwe na maandiko tayari ni unabii?
Biblia unasoma Biblia umalize at least mwaka ikiisha umeimaliza. Utakuwa umejitabiria ya kutosha.
Yes.
Hii.
Amen. Amen. Amen.
Hata sio yote, nikisoma tu Isaiah 60. Bwana asifiwe. Ina mahadi kubwa kubwa ambazo ukijitabiria na uamini na ikutendekee, utakuwa mtendakazi tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu, hili ni wazo ambalo tumepewa na ni wazo la Mungu. Ukitaka kujua kama unabii ni kweli, angalia kama inaambatana na wazo la Mungu.
Amen.
So tunaambiwa ni wakati wa enlargement. Why? Sababu kanisa tumekaa tu mahali moja. Unafurahi tu kukuwa mshirika, unafurahia tu ka title, kuitwa pastor, kuitwa elder, deacon, deaconess. Sasa nimekuwa deaconess, imagine. Hii kitu imechukua muda mrefu. Sio hivyo. Yule mtoto aliletea Yesu samaki na mkate akalisha watu 5,000. Alikuwa na title gani? Was he a worker? Yes. Maana unatenda kazi kwa matendo yako, sio kwa cheo chako.
Hallelujah. Yes.
Na Yesu hakuaibika kuchukua mikate ya mtoto akasema, wewe ni mtoto, nataka maelda walete mkate. Maana kuna hata watu wa kanisa sababu watoto wamehudumu.
Hallelujah.
I told you even Samuel aliletwa kwa nyumba ya Mungu akiwa ametoka tu kwa matiti ya mama yake. Tena akawa anasikia sauti ya Mungu. Nikisikia vizuri niliongea kuhusu hearing God. Na mzee Eli alikuwa pale. Mungu anawacha Eli, anaita Samuel. Tena anamwambia maneno mazito mazito sana kuhusu nyumba ya huyu mzee.
Yes. Hallelujah.
Maana mama ya Samuel alikuwa mtendakazi, aliyekaa kwa nyumba ya Mungu, na akawa anashangaa, kwa nini Mungu haongei siku hizi? Maana wengine tunatosheka tu kusikia maneno ya watu, sio ya Mungu. Ya watu haitakufikisha mahali. Today they will say this, tomorrow they change the story.
Hallelujah.
Huyu mama alikaa hivi akasema, mbona tunaenda kwa nyumba ya Mungu na Mungu hatuongeleshi? Kuwa disturbed when you don't hear the voice of God, sio the voice of people. Akasema, I will do something. Na hao ndio watu Mungu hungojea, wale wanafanya extraordinary exploits. Uliitwa tasa miaka mingi, Biblia inasema imba sasa, wewe ambaye haukuzaa.
Hallelujah.
Si tumesoma mstari wa kwanza Isaya 54, huyo mwenye hakuzaa aimbe sasa. Wewe ambao umekuwa tasa wa kiroho, hebu jiangalie, ujiulize, umekuwa committed member 20 years, waka 10 years, iko nini ya kuimba ya kukuhusu?
Yes. Hallelujah.
Unaweza tungiwa wimbo.
Thank you, Jesus.
Kuna matasa hata wa kiroho.
Yes.
Ulianza hapo ukiwa youth, sasa kichwa imejaa mvi, hakuna kitu ya kuimba kukuhusu. Is there a song? Imba wewe uliye tasa, sababu Hana alisababisha wimbo ukaimbika. Yeye aliyeitwa tasa, yeye aliyechekelewa na mke mwenzake Penina. Umeolewa hapa, kazi ni kukula tu chakula ya mume wangu. Hiyo chakula unakula ni ya watoto wangu. But I thank God for Elkana. Elkana alikuwa mume wa Hana, na Hana alikuwa hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Elkana alipenda huyo mwenye alikuwa hana mtoto sana, na Mungu anakupenda hata kama unakaa huna mtoto, maana ni Mungu peana watoto, sio waume.
Amen.
Akiamua hata huyo tasa unapata. Tena watoto wa tasa wanakuwa watoto wa nguvu, hata wanaowashade watoto wa Penina.
Amen.
Kuna hata jina moja ya mtoto wa Penina, hata tujui majina yao.
Yes.
But Samuel judged Israel for 40 years.
Glory, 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 glory.
Unazaa mtoto mwenye anajua hata Mungu ni Ebeneza. Ni umbali huu. That is Samuel. Umbali huu Mungu alifikisha mama yangu. Mama wa faith. Mama mwenye anaangalia the Of God, not your need. Watu wanakuja kanisani na mahitaji yao tu. Aiwa waka, wachana na maneno ya mahitaji yako, anza kuangalia mahitaji ya Mungu. Maana ukishughulikia ya Mungu, he will equip you.
Thank you, Jesus.
How do you make it? Una machangamoto. Hata uangalie machangamoto. Hata kuletwa kwa hii dunia ubebane na changamoto zako. Mimi Biblia yangu inasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine haya, mengine hayo, hiyo unasema hiyo inafanya usifanyie Mungu kazi.
Hallelujah. Hallelujah.
Si.
Glory to Jesus.
Ni wakati wa kuimba. Ni wakati wa kufunga masikio.
Ndio.
Tafuta kujua Mungu.
Yes.
Najua hata watu watasema sasa huyu anaweza fanya nini? My friend, sio wewe wa kwanza kusikia vitu kama hiyo. Uliza jirani yako, wewe unaweza fanya nini? Ni kulala tu. Shaanza kulala. Nilisema hii ndio masaa. Waambie leo hakulaliki hapa. Usingizi inaisha.
Ewa kulaliki.
Bwana asifiwe. Ati sasa huyu anaweza fanya nini? Pengine wanaenda kwa kanisa kila, unajua Elkana alikuwa anapeleka familia yake kwa church every year. Na sacrifice, I tell you that man. Elkana means Mungu wa wivu. Tayari watoto wetu pia majina ya maana. So Penina anachokoza Hana, Mungu anamuonea tu Hana wivu. Najua wewe Penina wewe hujui. I will surprise you. Na ukisoma 1 Samuel chapter 2, uone ile wimbo Hana aliimba.
Yes.
It is a powerful worship song. Powerful wimbo wa ibada. Kama hujuagi kuabudu Mungu, imbaga wimbo ya Hana. 1 Samuel chapter 2. Powerful worship song. Aliyekuwa tasa. She burst forth. So tuna neno tumepewa. Wewe mtenda kazi, wacha kuzurura ukitafuta manabii. Tayari tuna neno la unabii. Na ukilifanyia kazi, ukilitii na utembee nalo. Tena hili neno tumepewa halikuhusu wewe peke yako. Ninaongea kuhusu sisi na vizazi vyetu. I'm so excited. Ati nasema watoto wetu watajenga the waste places. They will rebuild cities and make them habitable. Mahali kulikuwa hata kumesahaulika, mahali kulikuwa hakukaliki, watoto wetu watafanya. Na kama watajenga, ni Mungu atapeana provision. Hata kuuliza pesa itatoka wapi? Wewe unajua maneno ya pesa kushinda Mungu. Si wewe ulizaliwa ukakuta pesa. Sasa wewe ndio unaelimisha Mungu ati pesa itatoka wapi? Kama amesema, mwambie tena.
Tenda.
Na atatenda. Mimi nangoja siku nitaweka mguu juu ya ingine. Nione watoto wangu wakifanya. Na nimeanza kuona dalili. Wewe, my friend, don't joke with this God. Sipigi kelele hapa. Hapa hapa tu. Something good. Something good. Those who remember that statement, something good. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye hakuamini hakuamini, utabaki hapa. But hapa hapa tu. Usicheze na unabii. I've seen prophecies working. Ninangoja. Na nimeambia Bwana, kama simuoni, macho yangu yafungiki mpaka nione kile umeniahidi. Maana Simon sasa ndiye alichagua kama aende ama asiende. Yeye ndiye sasa nimeona naweza kupumzika. Mimi sipumziki mpaka nione ile Bwana aliniambia. Na nina hakika alisema, na anayesema ni mwaminifu, atatenda. So kama amesema ni wakati wa kuenea. Ni wakati wa kufanya nini? Kuenea. Sasa una sehemu yako ya kufanya na Mungu ana yake. So ni wewe utaamua utaendelea kuenea kwa maeneo gani. Kama ni maeneo negative, Endelea kuenea, maana hata negative ina watu wa kutimiza. Hata maneno ya kinyume ina watu wa kutimiza. Samson alipozaliwa, Delila pia alizaliwa. Usianze kusema hii kanisa, hii kanisa. Umeitwa kufanya hivyo? Sawa. Mimi kitu nachojua, Mungu hakuchanganyikiwa aliponipanda hapa. Amenipanda na nimepandika sawa sawa, na mizizi yangu imeenda chini. Kama wewe ni mtendakazi wa Kristo, tafuta kitabu ama notes za Apostle Daf zinaitwa Destined to Grow and Be Productive. Nakwambia tuko kwa very unique ministry. Na tumeitwa hata sisi tunaenda kwa mataifa. Na kama tunaenda, watoto wajukuu wetu watafika. Bwana Yesu asifiwe. Tena wataenda mbali zaidi yetu na watafanya makubwa zaidi yetu. Ndio maana tunaambiwa hebu anza kupanua hema. Na hema haipanuliwi tu bila vikingi. Maana kuna watu wamepanuka lakini hawana vikingi, hawana mafundisho. So unaona huduma ina bloom, inakuwa kama balloon. Watu wamejaa. Siku hizi ni huko watu wanaenda, lakini ipatie muda uangalie vikingi vyake. Tuna vikingi katika huduma hii, na hatujakuwa na haraka ya kupanuka kwa miaka nyingi, lakini mwaka huu Bwana amesema now this is the time. Tunauliza maswali, Kristo ifanyaje crusade? Wanangoja watu waingie. Kristo ifanyaje hivi? Kristo ifanyaje hivi? Hata Yesu waliuliza, nyinyi hamnawangi mkono, mnakula tu. Haleluya. Hata Yesu waliuliza maswali. Wanafunzi wako huwa wana fast kweli? Ile fasting ya dini. Maana Mafarisayo kazi yao ni kufast, lakini Yesu anasema mna fast but uko ndani ni kama makaburi. Kaburi ni safi juu iko na tiles, lakini yenye iko ndani ni mifupa. Hatujakuwa na haraka, lakini safari hii tumeambiwa Kristo, it is time to enlarge. It is time to extend and to strengthen the sticks. Na sticks zetu ni mafundisho, the vision ambayo tumepewa, alafu tutagrow. There will be a difference. Mungu katika Mwanzo 1:28 alitabiri mwanadamu aongezeke. So kuongezeka sio kitu tu utasema hiyo ni neno ya Mama Dasi. Neno la unabii likitolewa, hebu tafuta witness, tafuta neno lingine la kusupport, na utajua hii ni ya Mungu ama sio ya Mungu.
Yes.
Praise the Lord. Mungu alitaka mwanadamu popote pale atakupanda, hata wewe uwe mlaji. Bwana asifiwe. Uzalishe, uongeze, usibaki tu pale pale. Na ndio maana akasema be fruitful, multiply. Bwana Yesu asifiwe. Subdue, replenish, have dominion. Maana ukipanuka na hauna dominion, upanuzi wako ni bure, itabebwa na upepo. Mathayo 7 kuanzia 24, Yesu anasema kwamba mjenzi yule mwenye hekima ni yule anajenga juu ya mwamba, na mpumbavu anajenga juu ya nini? Mchanga. Alafu wote ujenge kwa mwamba, ujenge juu ya mchanga, kutakuwa na challenges. Bwana asifiwe. Watu wote watapitia changamoto za hii dunia, uwe presbyter uwe usher, changamoto zipo. But kitakachokisimamisha inategemea ulijenga na nini na juu ya nini. Sisi tumejengwa na mafundisho katika huduma hii. Sasa tupanue kile ambacho tulipokea, tukipanue sasa, tukiongeze sasa. Praise the Lord. Amen. Mungu alipoumba Adamu ambaye anawakilisha wanadamu, Tayari Mungu alikuwa ameumba kila kitu. Amemuumbia dunia safi, mahali pazuri, na akamweka pale. Adam alipowekwa pale, hakuwekwa akuwe mkulima. Pate vizuri. He was not supposed to be a gardener. Apotelee tu kwa ukulima pale. Alikuwa tu ni wa kuitunza ndio iendelee kuongezeka. Mwenye kuifanya izae ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So usipojua umepandwa mahali kwa nini, utaanza hata kujilinganisha na mashirika mengine. Utaitwa waka, lakini ujue ni waka, sio kupiga tu dasta kanisani. Maana kama mizizi yako haitaenda chini, utapiga dasta kwingine, kila mahali utakuwa unapiga dasta. Mahali kwingi tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa kuleta utukufu. Adamu alikuwa ahakikishe Edeni ina reflect. Nitasemaje kwa Kiswahili? Pengine Kiswahili kinapotea. Inaonyesha utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kama sisi ni watenda kazi, utukufu wa Mungu unaonekana kwa utendaji kazi wetu. Kama ndio wale tukishafanya kidogo tumechoka. Hapa hata hakuna mtu ananirecognize, hakuna mtu anafanya nini. Adamu alikuwa aboreshe kile alipewa. To improve, make it better. Akuwe na anazalisha matunda kwa kile alichopewa. Na Mungu anapokea utukufu. Bwana Yesu asifiwe. So Adam alishindwa na hiyo kwa sababu gani? Alisikiza shetani, akatolewa pale. Lakini Yesu akatumwa kuja kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza vile Yesu anasema katika Wakorintho wa kwanza, katika Yohana 15. Yohana 15. Kwa sababu sasa Adamu wa kwanza aliposhindwa kudumu katika kile alichopewa, Yesu akaja kurekebisha. Katika Yohana 15, hebu tusomee kuanzia mstari wa 5 hadi 11.
Yohana 15 kuanzia mstari wa 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Hebu pause hapo. Nyinyi ni mzabibu, mimi ni mzabibu, ni nani? Yesu. Usisahau mahali pamoja. Nani mzabibu? Nani mzabibu? Na nyinyi ni nini? Sasa mzabibu na matawi ikikaa mbalimbali itazaa. Tunaongea kuhusu enlargement, kuenlarge, upanuzi. Tumeambiwa ni wakati wa kupanuka, na Yesu anasema yeye ndiyo mzabibu, sisi ni matawi. Alafu tunafanya nini baada ya hiyo?
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje.
Soma hiyo kwanza, usirudi, usiende kwa hiyo next. Hapo hapo kwa mzabibu nini inafanyika?
Huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno.
Pasipo Yesu. Sasa unaambiwa ukae, ujiunganishe na mzabibu ndio uweze kuzaa sana, uweze kuenea. Tumeambiwa ni wakati wa enlargement, lazima uwe umeshikanishwa. Bwana asifiwe. Huwezi kupanua hii vision kama hujashikanishwa kwa vision mwenyewe. Maono utayapanuaje kama hujabaki pale? Ndio hii maono izalishe matunda. Fivefold ministry vision ndio izalishe matunda. You must abide. You must remain. You must stay. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wenye wamechukua wakaenda nayo kuanza nayo biashara. I have seen even some of our senior pastors wenye walitoka Chrisco na wakaenda makanisa mengine.
Na wamepewa maji. Kuna mmoja hata huwa namuona kwa TV. Lakini ajabu ni kwamba kile kile tu ndio ameenda kunawiri nacho huko. Ni kusema kwamba alipokuwa nyumbani hakuifanyia kitu. Mbona tusiboreshe tukiwa nayo hapa hapa? Na hata hiyo ilikuwa ni kwa muda mfupi tu. Kama Yesu alitaka ukue hapa na anasema pasipo mimi huwezi kufanya kitu, huwa inashine kwa muda mfupi tu, alafu hiyo taa inazima kwa sababu ulijikata kama mwana mpotevu. So, soma the next verse.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi
Na watu wengine wametupwaga nje. Wacha nisiongee sana hapo. Anatupwa kama
na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Mukikaa ndani yangu, sasa imeongezeka na maneno yangu. Maana ukikaa unapokea sasa mafundisho, unapokea instructions. Mungu alipoweka Adam Edeni, aliwapa maagizo, aliwapa maelekezo. Hii mufanye, hii msifanye. Hakuna mahali utaenda bila instructions uzalishe matunda. Na siku hizi kuna kitu kinaitwa postmodernism. Postmodern pastoring imeingia makanisani. Inamaanisha nini? Kwamba kuna kiwango kingine cha uchungaji na kulea washirika ambacho kimenyemelea kanisani. Na ni roho ambaye ameingia nyakati hizi za mwisho, kwamba tuoneane huruma. Ndugu akifanya dhambi tusimrekebishe, tuangalie feelings zake, tusimuumize sana, tusimfuatefuate sana, tukuwe tuna neema mingi, tumuache tu jinsi alivyo. Yaani inakuwa feeling based. Chunga hisia za watu. Na tayari kuna makanisa yanahubiri injili ya postmodernism. Sasa tumetoka kwa ile ya Kristo, imeadvance. Kwamba ukiwa na neema, kwa neema hakuna hukumu tena. Na neema inasema katika Tito 1:12, 11, neema inatufundisha kuachana na uovu. But kuna wale wanasema ukiwa ndani ya neema kama kukaa kwa ndege, ndege ukikuwa hata pupu naenda hakuna mtu atajua. So uokovu ni ndege, unaweza kupupua hata ukiwa umeokoka. Fanya tu vituko. Sasa imepanda feeling based. Kama kuna dhambi mtu amefanya, tuangalie feelings zake. Je, tukimuuliza tutamkwaza? Kama tutamkwaza, tuachane na yeye. Yako kama hujajua, ninakuambia leo, makanisa kama hayo yako. Na wana kelele zao hii na kutuambia sijui nini nini. Kwani wao ni perfect aje? Mungu anasema be perfect. Hata kabla Isaac azaliwe, Abrahamu akaingia imperfect will. Na mpaka leo hii Israeli wanapigana. Na ni ishara ya kusema kanisa tunatakiwa tuwe kwa vita. Na ni vita ya kupigana na imperfection. Kama Abrahamu na Sara wangengoja Mungu, leo Israeli hawangekuwa kwa vita. So Abrahamu baada ya kufanya mambo yake ya kusaidia Mungu, maana wakati mwingine una Mungu anachelewa sana, unataka kumsaidia na ameshasema without me you can do nothing. Don't encourage yourself. Kama Mungu hayuko ndani, hakuna kitu unafanya, hakuna kitu unajenga. Vinajengeka ndio, lakini kama hayuko, siku moja ndio utajua kumbe ilikuwa nafanya kazi bure. Anaambia Abraham, In chapter 17, walk before me and be perfect.
Yes.
Tembea mbele zangu ukiwa mkamilifu, maana mimi Mungu nikiahidi, hata kama ni miaka 20 imepita, nitafanya. Maana aliahidiwa mtoto akiwa na miaka 75
Yes.
na mtoto akaja akiwa na miaka 100. Maana hutahesabia Mungu time, he does not live in time. Mungu hatawaliwi na muda ya dunia. Mipango yake ni ya milele. Hata ile vitu unaona saa hii inaweza kuja miaka 2000 ijayo. Maana unaishi milele. Hata wewe unampatia Mungu time ya nini? Unampimia hewa. Mungu hapimiwi hewa bwana. Tena ishi vizuri na huyo mume wako na mke wako, ishi tu naye vizuri. Sema maisha ikiisha kwa hii dunia tumemaliza. Nani alikuambia? Hiyo ni nyingine. Hizo ni revelation zangu. Maana kama tunaishi milele, na Biblia inasema tutarudi kuishi tu kwa dunia, hata kama sio hii, kuna mpya inatengenezwa yenye haina stress na makansa. Sasa ukijikuta na ule mtu wako tu utadu weka roho safi saa hii, maana atakuwa perfect. Tutakapomwona tutafanana naye. Haleluya! Saa hii ni mtihani tu tunapewa na lazima tupite. Mtu achaguagi mtihani, unaambia teacher, set hii swali, kai swali. Hakuna mtihani unaambiaga mwalimu, wewe tunamwamulia Pastor Obati, Mr. Principal. Kuna wanafunzi wanakuja kuambia, hebu seti mtupatie hizi maswali. So changamoto zile unapitia, sio wewe uliambia Mungu. Hata kama ni mume na mke wameleta, kwani si mlipendana? Upendo ilienda wapi? Rudisheni tu upendo. Acha kuangalia shape. Wacha kuangalia itachange tu. Kipara inakuja yote na huku kuanza na kipara, mlianza na maafro. Tulikuwa kwa maandiko, hebu soma. Afro zinaishaga. Lakini tuendelee, upendo iongezeke. Shape inakuishaga unakuwa kapipa. Upendo iendelee. Tena sana ijae pipa, upendo ijae pipa. Soma.
Mstari wa 8.
Matangi ya roto. Sawa, ijae upendo, usiangalie shape ya roto. Bora inabeba maji. Inakufaa pia, inafanya kazi hata hiyo roto. Ehe.
Aya, mstari wa 8. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Baba anatukuzwa unapozaa sana. Kazi yako ile unafanyia Mungu unaizalisha sana, ama ulishachoka? Sisi tulishafanya. Nyinyi wenye mmekuja juzi, wacha nikwambie, mwenye amekuja juzi hajakuja kukufanyia. Yako ni yako mpaka siku utahama kwa hii dunia bwana. Usijidanganye. Usijidanganye. Hakuna sofa set kwa kanisa. Hata Yesu alisema hata mahali ya kuweka kichwa hana. Sasa unatafuta sofa. Huyo ni Yesu alisema. Hata mahali ya kichwa pilo hana. Utafanya yako mpaka umalize, na neema Mungu atakupatia. Zakaria wakipata Yohana Mbatizaji alikuwa mzee, hata aliambia malaika, na malaika alijiintroduce hivi, Luke chapter 1. Akaambia Zakaria, mimi ndio huwa nasimama mbele ya Mungu, mimi sio wale wa malaika wengine wanakuwaka huko backbench, mimi ndio nasimamanga mbele yake. Kwa hivyo hii message nimekuletea ni original, nimeisikia na masikio yangu. Zakaria, ile maombi umeomba, hata kama ushazeeka, itakuja majibu, because this is the time. And I tell you, this is the time for Christo to enlarge. Hey, nobody is gonna stop it. Kama huu ndio wakati wa sisi kuenea, uamini usiamini, wakati ni sasa, na aliyesema atatenda. Zakaria akaanza kuambia malaika, iwe hata hujui my wife. Hey, matiti ni chapo, hata hawezi nyonyesha. Hajui hiyo maneno.
Kama una meno kwa mdomo. Kama sio hivi sasa, ni sasa hivi. Will not change it. Zakaria alileta story. Na akaambiwa okay, sababu ni mjuaji sana na kuongea mingi mingi, kutoka leo utakuwa bubu. Na mimi naomba ikuwe hivyo. Watu wakuongea tu ovyo ovyo na wajui wanasema nini. Wacha nisimalize. Zakaria was a priest. Alileta ujuaji. Huwezi bishana na Mungu. Unakaa kando. Sasa atamaliza kujenga hiyo church kweli? Kuna kanisa nimepitaka tu hapa Rongo. Tangu nilihama Migori. Sasa hivi wameweka roof. 16 years. Mpaka nikasema kweli, with God all things are possible. Tena pastor huko anaitwa Odhiambo. Ni rafiki yetu sana, anakuwa na ndio wanajenga hiyo church. 16 years tangu niende Kericho. Nikipita lazima macho yangu tu iende, nasema God provide. Ujitukuze siku moja. So Zakaria alileta story. Lakini hii point nilikuwa naleta, Zakaria alikuwa mzee, but he was still on duty that day. Alipatikana akifanya kazi yake as a worker,
Yes.
hata kwa uzee wake.
Amen. Amen. Amen.
Na kumbe Mungu alikuwa anangojea. Unasema yaani aliserve Mungu ile ya kuserve, ukisema sasa nimeserve atanijibu, sasa nimeserve atanijibu. God, you see what I've done for you, you will answer my prayer. Si unaona Mungu vile nimesacrifice. Kwanza sasa hivi tulikuwa tunaangalia kalenda September, kuna siku mbili tutakuwa Moshi. Then immediately after hiyo mission we have to go. Nimeitwa Kilifi kuhudumia wadada, pastors' wives, Kilifi County. That is in September program. So nasema, we, hii program ni ya wiki moja, within a week. On Monday and Tuesday, Moshi, Tanzania. From Thursday to Saturday, Kilifi. God will make it possible. So nimeanza kuiombea. Hiyo ni within a week. So you can say, oh God, oh God, nilikuwa nimekutumikia na hujajibu maombi yangu. Zakaria alitumikia akingojea maombi yake wapewe mtoto mpaka akasahau hiyo. Akawachana na hiyo maneno. Akaamua kutumikia Mungu bila kulipwa mshahara yoyote, bila kutarajia chochote kwa Mungu. Wacha hata kwa wanadamu saa ingine tunasumbuana hapa. Nimekuwa hapa 20 years hata sijafanywa deacon. Sasa kila mtu atakuwa deacon wada. Yeah. Kila mtu atakuwa deacon. Basi kanisa, workers are just workers. Mtenda kazi ni mtenda kazi. Nimekwambia Samuel alikuja akiwa mtoto. He was a worker. Hata watoto wetu tuanze kuwafundisha. Si ati nangojea cheo kuwa elder ndio sasa tuone eldership. Sometimes we are just let down. Hata ukiweka hizo matitle, sasa ndio unashangaa. Sasa imekuwa nini? Zakaria aliamua, mimi ni Mungu wangu namtumikia mpaka mwisho. Anipe mtoto asinipe, tunaenda kazi. Na kumbe naye Mungu alikuwa anangojea afike hapo. Ndio sasa nimekwambia wili ya Mungu pia ina time yake. Hata kama ni perfect. Mungu alikuwa anangojea siku Yesu azaliwe, Yohana atangulie. Zakaria alikuwa ajui hiyo maneno. Ati mtoto wake ndiye atakuwa forerunner wa Yesu. Yeye alikuwa ajui, anataka tu mtoto, mtoto, watoto hawazaliwi tu. Na usikuwe na watoto wenye walizaliwa tu. Ndio watu wafurahi kuna mtoto wa kiume na kuna wa kike na kuna lawyer na kuna nini. Wanazaliwa kwa sababu ya mapenzi makamilifu ya Mungu. Anaweza kosa kufika hata secondary school, lakini kama alizaliwa kwa perfect will of God, huyo ndiye atakuamua maisha yako. Samuel alienda shule saa ngapi? Na ametolewa kwa matiti ya mama. Usicheze na shule ya Mungu, iko school of God pia. Sisemi tusomeshe watoto, lakini tubadilishe mawazo yetu. Let our minds be renewed. So malaika alikuja akamwambia, sasa Ule mtoto umekuwa ukiomba sasa anakuja. Si alikuwa anakataa. Alikuwa hamtaki. Yaani unaweza ngoja kitu mpaka Mungu akileta hata huna haja nayo. Lakini kumbe akuletei. Hiyo ndio revelation nimepata. Wewe ni chombo tu. Alikuwa akuletei wewe. Hata watoto uko nao. Hakukupea wewe. Wachungie Mungu. Anasema wana ni urithi wake. Psalms 127 verse 3. Watoto ni urithi wake. Don't boast with your children, they are not yours. You're just a vessel. Hata kama ako namna gani, ni heritage ya Mungu. Aliamua wazaliwe. So time ilipofika, malaika alitumwa, kimbia, ambia huyo mzee. Na sababu alibishana bubu mpaka siku mtoto alizaliwa, aone na macho. Walipoanza mabishano ya jina, ndio wakamuuliza mtoto anaitwa nani, mdomo ikafunguka. Don't joke. This God. I tell you this God. Maliza hiyo basi, usisimulize.
Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. 10. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu. Kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Amen.
11.
Malizia 11.
Hayo nimewaambia ili
Furaha yenu.
furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe.
Kuna watendakazi wanatumikia Mungu kwa furaha? Are we serving God with joy? Praise the Lord. Saa ingine watendakazi wengine ukiona hata vile wanafanyia Mungu kazi ni kama anateswa. Mtu ananung'unika. Tunasema kwa tunashona uniform mpya ingine tena. Na matanga ikitokea wiki mbili mshashona uniform. Kama una neema ya kufanya hiyo, hujaitwa kwa hiyo department. Tafuta department yako yenye haina uniform mpya kila siku. As for me, nimesoma ati we glorify God. So kwa department yangu lazima Mungu atukuke. Lazima nionekane nina shine kama kwaya member. Mpo na mtazishona. Mtashona, sema tutashona. Mbona ya matanga mnashona na imeandikwa rest in peace? You want to rest in peace and you're still serving God. Hey, that is resting in pieces. No peace there. Ati kwa heri shosho. Wiki moja watu washavaa t-shirt mpya. Ati kwa heri shosho. Tena ni shosho, wewe hujakuwa shosho. Alafu nanung'unika nung'unika. Ukiambiwa tununue dasta mpya za church. Sadaka inaenda wapi? Leta fagio mpya, leta dasta mpya. Tutoe cobwebs church. Wacha hata hiyo, leta hata perfume. Mbona choo ya kanisa linanuka sana? Workers. Uliza jirani, mbona choo za church ndio zinakuanga zinanuka sana? Unatoka huko na marashi ingine, hata ukiwa na sweta unawacha juu ya mti kwanza. Kwa nini? Leta marashi. Choo ya church ikuwe the best. Kwa sababu kila mahali Mungu wetu tunatafuta atukuke, atukuzwe. Kwa department yako Mungu atukuzwe. Unangojea nani aende ang'arishe toilet ya church? Hata wewe ukitoka huko na tema tema mate ati arawaka. Shame on you. Unataka nani aing'arishe? Ati hiyo ndio choo ya kanisa yenu. Kutoka hii mwaka na kuja kwa machoo zenu. Hata mimi ni mama, nione choo zenu. Wadada mpo? Choo ya kanisa ina reflect choo yako ya nyumbani. So choo ya church kama inanuka, hata yako nyumbani inakaa. Na kama ni safi, tuone choo ya Mungu. Enda tuwezi shindana wadada wote, tuhakikishe choo yetu ni smart. Tuweke tiles huko. Tuweke marashi mzuri. Unajua Mungu anajali mpaka.
Za choo zimetoka wapi? Sinaongea na workers. Mungu anaongea mpaka choo iko kwa Deuteronomy. Hata mpaka choo na usafi ya choo Mungu ameongea kwa Biblia. Ni kama mniamini? Hamniamini? Ngoja niwape maandiko. I am a woman of virtue. Choo lazima ing'are. Msituaibishe hapa ati madhabahu ni white na mtu akienda choo anashikwa na kizunguzungu. Hapana. Deuteronomy iko wapi? Iko kwa Bible. Sawa. Let me confirm the verse kwanza. Chapter 12. Chapter 23. Ati? Deuteronomy chapter 23 verses 12, 13 and 14. Soma kwa Kiswahili.
Verses 12 to 13. Aya, Biblia Kumbukumbu la Torati 23 tunaanza 12.
14. 23.
Tena uwe na mahali nje ya kituo kwa kutokea nje, nawe uwe na jembe dogo katika silaha zako, napo
Katika silaha usikuwe tu intercessor serious, jembe ifanye kazi.
uotamapo nje uchimbe kwa jembe.
Kuota mapo ni kuenda kufanya haja kubwa. Sijaambia na hiyo kitu ya kuota ni kuota moto. Ukienda kupupu, unaona Mungu anajua hiyo maneno yote. Ufanye nini?
Uotamapo nje uchimbe kwa lile jembe na kugeuka na kukifunika
Kama pusi.
kikutokacho, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo.
Soma hiyo taratibu. Kwa nini Mungu anataka wafanye hivyo? Kwa kuwa
Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako
Sikia, unataka adui watoke na umejaza pupu kila mahali.
mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona
Hapo ndio nataka tusikie kwa makini. Asije
kitu kwako kisichokuwa safi, akageuka na kukuacha.
Na kuacha. Na kama mlifikiri naleta injili sijui gani. Si tunaongea kuhusu enlargement, hata usafi tu enlarge. Ulifikiri enlargement ni sasa utakuwa na pesa mingi? Utakuwa na pesa mingi. Choo ikikuwa safi, pesa mingi itakuja. Maana Mungu amesema atakuokoa na adui zako. Wale adui wanakula pesa yako, biashara haipanuki. Wale adui wanafanya hauvuni, utawashinda choo ikiwa safi. Hiyo imetokea wapi? Kwa neno, kwa maandiko. Hata iko kwa notes, hiyo ni Mungu amesema. Si tuna enlarge? Si tunaenea? Tusienee tu hapa madhabahuni peke yake. Mungu anasema hicho kituo kiwe kisafi. Na sio tu ya kimwili peke yake, hata kiroho. Kitu kichafu kisikutoke. Mungu akiona kitu kichafu kwako atageuka akuache. Wewe ni waka. Mambo ya ndani ya nyumba ni ya ndani ya nyumba. Kwa hii familia kuna mambo ya nyumbani. Hakuna mtu huanika maneno ya nyumba yake nje. Mbona tunaanikanga maneno ya nyumba ya kanisa yetu nje? Workers. Kuna ile hata kuanika maneno ni working. Na hiyo ni workers of iniquity. Kwa nini maneno ya ndani tunayaandikia kila mtu? Maneno yetu ya hapa ni ya hapa na yabaki hapa. Sio kwanza ndio kwenda kurusha maneno nje. Unaona kitu kimefanyika na church yetu. Huyu anaita yeye, huyu ndugu, huyu elder, huyu pastor. Akiona kitu kichafu, akageuka akuache. So kama wewe ni waka, huwa waka wa intercession. Bwana asifiwe. Haina dakika mingi tu, hiyo 20 ni mingi sana. Nataka tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume ninapomalizia. Acts chapter 2 Verses from verse 40 to 42. Inaitwa Matendo ya Mitume. Na matendo ni kazi. Wale waliowachwa na Yesu baada ya kutembea na Yesu huo muda wote, na akaona sasa wamehitimu, wametosha kuachwa peke yao, waendelee na kazi. Umepata Acts 2 from verse 40, hebu tusome.
Tunasoma Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa 40. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi, watenda kazi. Tujiokoe na kizazi hiki chenye ukaidi mpaka kwa nyumba ya Bwana. Na utajiokoa kwa namna gani? Tuendelee.
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Sikia, nataka niseme point hapa. Kuna wale walipokea neno, hiyo ni baada ya Petero amesimama wakati waliitwa walevi, baada ya kupokea Roho Mtakatifu. Baada ya kusikia neno wakakubali, wakapokea, wakabatizwa watu 3,000 from watu 120. Wale waliokuwa upper room walikuwa 120. Tunaongea kuhusu kuenea, enlargement. Bwana Yesu asifiwe. Hata hawa wali enlarge from 120 members to 3,000 in one day. Sasa point yangu sio hapo tu, nataka tu hiyo ushike. Alafu wakiwa na watu 3,000, kwa sababu kuna ushirika ambao mchungaji akiwa na watu 3,000, bwana we amearrive. Amefika. Sasa ako sawa, sadaka inaingia kubwa kubwa, tai. Haya tuone sasa, una watu 3,000, ni nini inaendelea?
Wakawa wakidumu
Wakidumu, wakiabide, ile tulisoma. Yesu anasema abide in me. Wakawa wakidumu katika
katika mafundisho la mitume na katika kushirika.
Mafundisho pia sio mafundisho tu, mafundisho ya kimitume.
Na ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
Acha hiyo kwanza, basi 40. Tutaona results. Results sasa ni matokeo. Kuna vitu vinne vimetajwa hapa. Number 1, kudumu katika mafundisho. Kanisa lina watu 3,000, lakini bado hawaachii hapo. Sasa wanadumu number 1 kwa mafundisho. Maana hii itafanya kanisa iendelee kudumu, ama utabaki na watu wawili. Na wachungaji hapa na wazee, teachings na sio zozote, apostolic doctrine. Na ziko hata sisi hatujamaliza miaka 27 full time ministry, hatujamaliza hizo teachings. They are too wide and too many. Bwana Yesu asifiwe. Kudumu kwa mafundisho. Maana Yesu alisema ukidumu ndani yangu na maneno yangu yadumu ndani yako. So tusifurahi tu kanisa kujaa, tufundishe watu pia. Teach them the word. Hiyo ndio itawafanya wadumu. Hello? Pili, fellowship ama ushirika ni kitu kiliendelea. Walidumu kwa mafundisho namba 1, wakadumu kwa fellowship. Bwana asifiwe. Our first calling is to fellowship with God. Bwana asifiwe. Mwito wetu mkuu wa kwanza ni kukuwa na ushirika na Mungu. Wakadumu kwa mafundisho. Pili, kwa ushirika. So kama wewe ni waka hapa na huendi house fellowship, sijui unawaka nini? Unangoja tu ibada ya Jumapili. Na kama wewe ni mchungaji na hauna program za house fellowship, that church will never grow. I'm telling you for free. Kama wewe ni mchungaji na Aalike majirani wake kama Kornelio alivyoalika majirani na relatives wake, na wote waliokoka na wakajazwa Roho. Sasa unasema we ni worker na house fellowship hauendi. How do you grow? Maana huko kwa house fellowship ndio tunapewa hata nafasi ya kuhudumu. We start small there, na tuna notes za Mtume Dasi ya kuanza mdogo katika huduma, starting small in the ministry. Kama mchungaji unauliza presbyter wako, maana sisi tumewalea na hizo, na sisi tumelelewa na hizo. Starting small. Namna ya kuhudumu, utahudumu aje? Utafanya nini? Unatakiwa kuwa namna gani? Hata mpaka guidelines za house fellowship ziko. We have guidelines for house fellowship. Vile house fellowship, taratibu ya mikutano ya nyumbani ziko. So tusikae tu hapa ni kama hatujui what is happening. Tuko kwa huduma with excellence. We in a ministry of excellence. Foundation and excellence. Mi ushangaa nikienda hata mashirika mengine. Kama saa hii niko kwa group ingine Kericho huko. I've waited for many years nikitamani ile, unajua saa ingine unaenda mahali na matarajio. Maana Migori hapa mahali tulikuwa, nikwambia mahali tulikuwa tumefika. I was a trainer of pastors' wives in Migori here. Wanajua. Na tulipotoka walitumiss na walinimiss. Walijaribu kuniita nirudi ikashindikana, kazi iliongezeka. Kuna wakati tulikuwa na mkutano hapa wa Africa Evangelistic Enterprise. Tukawa tuna host watu 300. Na wote waliogopa wakasema endeni Cresco. Na sisi tukawapokea kwa sababu tumetrainiwa. Bwana asifiwe. We hosted them. Na hapa palibadilika, kulikuwa na kona moja inakaa kama Serena Hotel, mahali wageni mashuhuri walikuwa wanakaa. Ungejua kuna matope. Hatujafundishwa mikutano bure. Carpet zilikuwa hapo za red. Na dada Sara, Sara yuko hapa ama na watu wengine. Lakini kuna vitu watu hufanya utasahau. Dada Sara angeingia 6 in the morning kupika mandazi every day for 1 week. Bwana asifiwe. Na tukafanya mkutano, ilikuwa mkutano wa uinjilisti hapa Migori ya wiki mzima, na kila jioni tunakutana na professionals. Jioni moja ni walimu wa Migori County, siku ingine polisi. It was a powerful event. But what happened, wamama wachungaji ndio walikuwa wakazi wangu. Nilishangaa mama pastor mwenye hata naogopa kunawisha wageni, hajawahi funga apron. Unajua kuna vitu umezoea kwenyu mno ni kawaida. Hajawahi funga apron, anatetemeka. So don't take things for granted. Tuko kwa huduma na ina mafundisho. So nilikuwa na hiyo matarajio Kericho, nikafikiria nitaingia tu Kericho na nianze kukusanya wamama. Kwanza wewe ni nani? Kaa hapo. Na nimekaa miaka 15. Last year ndio sasa napigiwa simu. Pastor Mary, we want you to join us. Tumekuwa tukikusikiza. Kumbe wamekuwa wakinisikiza. Sasa tunataka ukuwe prayer coordinator wetu. Sisi tunajulikana kwa intercession. Sasa mimi ni prayer director. I thank God. Na ni group iko mpaka na mke wa governor, my friend. She's in that group. Mke wa governor. Anaitwa nani? Women rep. Yuko kwa hiyo group. Wananijua. Bwana asifiwe. Unaona ameandika kwa group. Pastor Mary, ninafurahi naenda ng'ambo, please pray for me. I tell you. Nani alijua utaombea women rep? Akienda ng'ambo anasema muombee. Bwana asifiwe. Don't joke with this altar. Hapa tunakaa tumeparara parara tu. Bwana asifiwe. You believe mahali Mungu amekupanda. Amen. Na mambo mengi na programu hii mwaka tumepanga vitu kubwa kubwa. Na hao wakubwa. Na ni watu wakubwa, wengine ni madokta wa university.
But hiyo isikutishe. Unakuwaga na mahali pako. You have your place. Usitishike. You have. Kwanza wakiniintroduce, huyu ndio spiritual director wetu. Na mimi nasema ndiye Yesu. Hata mimi ni officer. Bwana asifiwe. Kuna wakati Mungu anakufikisha mahali. So ni kwa hizo house fellowship. Siku Presbyter Mwaliviko aliniambia preach for my first time, nakwambia nilisweat. Hey, yeah, ajui. Hata sijui nilihubiri nini. Thank you for mentoring me. Hata mimi ni mentor wangu. Ukiona nakubariki, tumeanzia hapo. Maana huduma isipoanzia nyumbani hakuna huduma. Lazima ianzie huko. Aliniambia nihubiri, ndio tulikuwa kwa nyumba ya Pastor Madhenge. Oi. Hata sijui nilisema nini, lakini si leo ninasema. I don't even remember the message, but nilisema kitu. Na akani correct. Hapo hukusema hivi, hapo hiyo script haisemi hivyo. Na sikukasirika. Sasa ukae, fanya peke yako. Maana siku hizi zingine hata mimi naitwa peke yangu kwa sababu alinitengeneza. Na hata mimi naitwa missions peke yangu because I have something that I received na roho safi. Bwana asifiwe. Fellowship ndio nasisitiza, enda house fellowship, utagrow huko. Wacha kuwa mshirika ati wewe ni waka na ni Jumapili hadi Jumapili. You are not a reliable worker. Alafu unakaa hapo miaka 10 hujapatiwa chochote, alafu na unaanza kucomplain. Na hujakuwa kiroho, hauna personal development, haukui. Ruth aliolewa kwa boma ya Elimelech. Ruth Mmoabu, si Muisraeli. Na alipoingia kwa hiyo boma, she became a committed worker, not just a committed member. Enda soma kitabu cha Ruth. Kwanza kila committed member wa Kristo anatakiwa ajue kitabu cha Ruth chote. Hapa kama wewe ni committed member, soma kitabu cha Ruth mara mingi, ujifunze na hiyo kitabu. Alipoingia kwa hiyo boma, yeye si Mwisraeli, alianza kujifunza kuhusu Mungu wa Israeli. Na akajua huyu Mungu hata kuliko Naomi mwalimu wake. Maana siku Naomi alikasirikia Mungu na kusema nilikuja nimejaa, sasa ninarudi nyumbani kwetu bure. Hai, Ruth alisema hapana. Huyo Mungu unasema huyo ndiye atakuwa Mungu wangu. Na anasema hivyo ni mjane. Anasema hivyo hana hata mtoto. Kile kitu ameona kwa Mungu wa Naomi ni mume wa Naomi amekufa, mume wake amekufa, shemeji yake amekufa. Kuna kuona beyond the challenge. Kuwa Kristo na uone zaidi ya ile unaona na macho ya kawaida. Usitupime pime. Ambia Mungu akufungue macho uone zaidi. Ruth aliolewa mahali aliona tu makaburi, angetoroka. Tena ilikuwa ni kwao nyumbani. Sema watu wanaleta mikosi gani hapa? Wacha nirudi kwetu. Hakurudi. Na hata siku alipewa nafasi ya kuenda, maana Naomi alisimama akawaambia, rudini kwa miungu yenu na mtafute waume waoe. She had an opportunity. Angesema hii ndio nimekuwa nangoja, sikutaka nitoke tu ni kwanza huyu mama. Sasa tena amenipiga sasa. Nakanyaga kubwa kubwa, wanasema kukanyaga kubwa kubwa. Oh, alikanyaga kubwa akamkiss. She was waiting for that moment. But alipoenda for good, nothing inasikika kuhusu Orpa. But huyu mwenye aliamua, mimi sitaangalia hii makaburi, huyu ni Mungu anadili na hawa watu wenye walienda kwa imperfect will. But maybe walitoka Bethel wanikujie. This is my time. This is my opportunity. Naomi ni daraja yangu ya kufikia hatima yangu. Hata kama yeye haoni uzuri wa Mungu, huyo Mungu mimi namtrust. Mbona huyu Mungu naona atanibariki. Na alipohubiria Naomi, Biblia inasema Naomi alinyamaza. Wakatembea mdomo mpaka wakafika Bethel. Na walipofika, nani alianza kwenda kutafuta chakula? Ruth.
Okay.
Sema wewe ni wako. Ungejifungia kwa nyumba, ati unarudia wewe ni wako. Mimi nakuuliza unasema wewe ni wako. Kwa wapi? Umeenda nchi ya wenyewe. Na ukae chini.
Wewe ndio unaamka kwenda kutafuta chakula. Wewe ndio unasema huyu mother-in-law hatakufa njaa. Mimi naenda kumtafutia food.
Hallelujah.
Wengine hata wachungaji wanasota hata chakula hana kwa nyumba. Mshirika ameshiba na belt, akifika church saa 5 washaanza kusinzia. Hata hujui pastor kama alikula ama hakukula. Tafadhali mwe mnajali watumishi wa Mungu. Angalau muende pite pite huko wadada muone kama pastor anaunga na kasukari. Pita piteni hapo. Acha tu kukua waka and there's nothing, ni kung'ara tu, ni kwenda saloon na kuchange hairstyle. Si ingine ujinyime ununulie sukari pastor. I'm speaking as a mother. Naongea kama mama? Ninajua hiyo maneno. Kuna nyakati ningepewa upkeep ya 100 bob na umejaza wanaume 9 kwa nyumba. But God provided. Utakuja waambia hapo washirika, unajua hiyo ni wewe upate revelation. But hatulali njaa na hatutembei uchi. Tunabariki watu, tunasomesha watu wenye sio wetu. Fellowship very important. Exodus 25 verse 8. Mungu akasema, anaambia Musa, waambie wana wa Israeli wanitengenezee sanctuary ili nije nidumu na wao. Mungu anataka ushirika na wewe. Si wewe tu unakuja kwa Mungu sababu ya mahitaji. Have fellowship, intimacy with God. Kama kuna kitu kimepotea kwa kanisa ni ibada. Worship. Watu wanaita kwa kanisa, hii kanisa itanisaidia namna gani? Miujiza ndio watu wanafuata. Hiyo tu. Mungu wa miujiza tu kila siku. Kuwa na fellowship na Mungu na utakuwa na maisha ya miujiza kila siku. Be intimate with God. Mungu anaitwa Baba. Kwa hivyo he has called us to be a family. In 2 Corinthians, hatutasoma sasa, ninafunga kama Presbyter Kamau na dakika 5 nifunge. Bwana asifiwe. Amen. 2 Corinthians chapter 6, utaenda usome, ni wakati wa CBC ni kupata assignment. Mlango wa 6 kuanzia mstari wa 13. Mungu anasema hakuna mapatano kati ya giza na nuru. Na anaendelea kusema tokeni kati yao, msishike kitu kichafu. Wakazishua, unapatikanaje kwa mambo machafu? Na huko ulishatoka. Na maushuhuda chafu chafu. Huko ulishatoka. Ama umetumwa na shetani. Bwana asifiwe. Alafu Mungu anamalizia akisema, nami nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa wanangu wa kike na wa kiume. My sons and daughters. God wants to be a father. Na kuna kurelate, kuna kitu nilikuwa nichore, sikupata nafasi ya kuchora. Kuna kushirikiana na Mungu kama baba, namba 2 kama bwana, na namba 3 kama mfalme. Hiyo tutaongea kwa wakati meeting nyingine. Maana ni mafundisho tosha. Mungu kama baba, na baba ndio namba 1. Bwana Mungu alianza na familia. Hata kwa kanisa, kanisa ianze nyumbani. If you're not a good worker at home, you cannot be a good worker in the church.
Yes.
Bwana asifiwe. Timotheo wa kwanza 3 inasema, inaongea kuhusu nyumba ya anayetumikia Mungu, sio askofu tu. Na inasema lazima achunge nyumba yake vizuri. Wacha watoto waone baba anaheshimu mama nyumbani, sio kanisani. Ndio sasa anasifusifu tu mke wake, na nyumbani anamuita mpaka ng'ombe. Nililipa ng'ombe kwenyu, kumbe nilileta ng'ombe ingine hapa. Si nilipeleka ng'ombe kwenyu, kumbe ingine iko hapa. Wewe baba unaita mke wako ng'ombe, alafu kanisani, mke wangu mpendwa, simama upunge. Wewe ni vile tu wake wa Kiafrika wanajua ku pretend. Hata sio kunyenyekea, ni ku pretend. Mke mpendwa, na nyumbani unamkodolea macho. We, family, Mungu anahusika na familia, tutaongea siku ingine. Let the family altar be stable. As a pastor, kama wewe ni mchungaji hapa, hakikisha washirika wako wako na family ziko stable, and you'll have a stable church. Maana watu wakikuja wamekwaruzana, wamefanyika nini, hata Roho wa Mungu atembee kwa hii kanisa hata kidogo. Amen. Mtakuwa na waka na couples retreat nasikia.
Utafundishwa mengi kuhusu. Number 3, breaking bread. Number 3, walikuwa wanamega mkate pamoja. Hii sasa ni deeper than fellowship. Kumega mkate pamoja. Kumega mkate pamoja ni ishara ya unyenyekevu. Ninapomega mkate na wewe ni kunyenyekeana, ni ishara ya upendo na pia inaleta umoja. Bwana asifiwe. Andika Genesis 18, Mwanzo 18, 1 hadi 8. Abrahamu alikaribisha Mungu kwake na akampikia. Yaani hapo ndio naona hata Mungu alikula. Mwisho, prayers, maombi. Kuna huduma mbili zinaendelea mbinguni mpaka leo hii. Huduma ya kwanza ni intercession, uombezi. Waibrania 7:25 nasema Yesu anaishi kutuombea. Na pia katika Revelation, Ufunuo 8:3 hadi 5 tunaona maombi ya wateule inasubiriwa mbinguni, na ikishafika huko inakuwa kama manukato na inarudishwa kwa dunia ikiwa ni milipuko milipuko na kulipua ufalme wa shetani.
Hallelujah.
Ukisoma katika Matendo ya Mitume 4 uone kina Petero pale walikuwa wanaombea mpaka panatetemeka, kunakuwa na tetemeko la ardhi kupitia kwa maombi yao.
Yes. Yes. Yes, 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 yes.
Kama mjaomba msikie tu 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 tu, bado hatujaomba vizuri. Amen. Nimesema huduma zinazoendelea mbinguni. Intercession number 1, na pili mashtaka, accusation. Naongea na workers. So Jesus is worker number 1, anaomba na sisi pia hapa. Na I thank God huduma ya Kristo inalelewa na uombezi. Patikana kwa intercession. Usiseme kuna intercessors. Wewe upatikane kwa uombezi. Huwezi fanya hata kwa department yoyote ile bila kuomba. Kweli? Kama wewe ni usher mwenye uombi, Satanist akikusalimia kwa mlango hapo, si amekuweka mapepo yote. Na kwanza ni ushers ndio watafutangwa kwanza na worship leaders. Kama waabudu shetani wakiingia kwa kanisa ni usher na worship leaders. Maana akikubandika mapepo huko, si wewe pia unasalimia kila mtu. Sasa wewe unakuwa distributor. Alafu na wale watasimama hapa waue roho. So hakuna department utaepa maombi. Ndio nimesema hizo ni huduma mbinguni zinajulikana na zinangojwa na zinaendelea. Pili, accusation. Biblia inasema shetani ni mshtaki wa wapendwa. Hiyo ni huduma anafanya day and night. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 10. Na anafanya hata mpaka leo. Hajawacha mpaka siku ile atahukumiwa. Unaona hata yeye ni worker. Committed worker. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Tuombe kama Elijah. Biblia inasema alikuwa ni mtu wa kawaida tu. Lakini pia maombi inategemea unaombea nini. Ukiangalia maombi ya Elijah, ile maombi mingi Elijah aliombea ilikuwa ni maombi ya revival. Rain. Elijah prayed more for rain than fire. Ilipofika kwa fire, siku ile walienda mlimani mashindano na wale manabii wa Baali. Elijah hakuomba. First Kings chapter 37, 38 hapo. Alisema tu na ijulikane kuna Mungu Israeli. Yes, chapter 18, First Kings 18. Alafu mvua alituma Gehazi mara 7. Enda, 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 akiambiwa bado anaomba tena, naomba tena, naomba tena. Revival inataka maombi. Wenye wanakimbilia fire ndio hao wanaishia Shakahola. Kanisa, nyinyi wakazi wa Kristo, tuwachane na misisimuko kwenda kutafuta maji Mombasa. Those are the ministries of fire, but fire without God. Let us pray for rain. Alipoomba ikaonekana, akaambia Ahab, kimbia, ninasikia sauti ya mvua. Na ilikuwa mvua, si mchezo. Hiyo ndio mvua tunangoja inyeshe, itoe maji na tuwe na mazao, kanisa liongezeke. Simama kwa miguu yako. Haleluya.